Mungu. Sema hivi. Biblia inasema ya kwamba Baba anaenda kupigana na maadui wote watakaosimama kinyume nao. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Mungu anatenda na Mungu anabariki. Mungu anainua. Bwana asifiwe sana. Tuishi maisha ambayo yanastahili. Wadada tumeingia pale hapa tumeokoka. Bwana asifiwe sana. Mshike neno. Wacha hata penye umekaa watambue ya kwamba wanaishi karibu na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wacha wajue ya kwamba hii nyumba ni nyumba ya mtumishi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba watajua kulingana na matendo yako. Sema hivi. Tena matendo mazuri watasema huyu mtu ameokoka. Lakini ukiwa gaidi kwa ploti, Bwana asifiwe sana. Wewe uko na taa. So mshike neno. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Mungu anamwambia Yeremia, sema hivi, nimekuchagua kwa ajili ya kazi ya Bwana, ondoka uende utende. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Yeremia aliamuka na akamwambia Baba, nitaenda katika imani. Sema hivi, kwa imani Mungu amekutuma. Bwana asifiwe sana. Shika neno, tenda kazi ya Bwana. Mungu yuko, Mungu anaishi. Bwana asifiwe sana. Ijalishi wanadamu wamekuchukua namna gani, ijalishi wanakutusi namna gani. Bwana asifiwe sana. Lakini shika neno, waambie ya kwamba umeokoka. Bwana asifiwe sana. Karani, endelea. Ile inasema nini? Ile ndogo tu hiyo.
Ile inasema hivi: Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo
Eh.
Hii mic sipeleke karibu.
nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Bwana asifiwe sana. Huyo ni Mungu anamwambia Yeremia. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Mungu anamwambia Yeremia, hata kabla hujazaliwa nilikujua. Bwana asifiwe sana. Kabla hujakuwa nilikutambua na nimekutuma kwa ajili ya mataifa. Bwana asifiwe sana. Mungu alikujua. Sema ile. Lakini kwa sababu ya ukora uko nao. Bwana asifiwe sana. Unapatikana katika mambo ambayo yasiyofaa. Sema ile. Na Mungu alikuchagua kama mtumishi wake. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Yeremia alikuwa mtoto, lakini Mungu anamwambia Yeremia, nimekutuma, nimekwambia ya kwamba utoke kwa ajili ya kazi yangu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Yeremia alihojiana na Mungu na akamwambia, Baba, mimi ni mtoto, lakini Mungu anamwambia Yeremia, mimi ndio Mungu nimekutuma. Bwana asifiwe sana. So wakati umeingia kanisa, Bwana asifiwe sana, haijalishi ni wakati gani, shika neno. Bwana asifiwe sana. Kuna uwezekano Mungu amekutuma kwa ajili ya mji wenu. Bwana asifiwe sana. Kuna uwezekano Baba amekutuma kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sema ile. Ndio nawaambia wadada muokoke. Bwana asifiwe sana. Mwache kuokoka mkiwa kanisa mmekaa kwa viti na huko nje mnatenda matendo yasiyofaa. Bwana asifiwe sana. That's wrong. That's wrong. Hiyo ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Shika neno. Biblia inasema ya kwamba wewe ni mwangaza, pale ambapo ulipo unawaka taa, watu wanaona, unatembea, wanasema ni heri ningekuwa kama huyu dada. Bwana asifiwe sana. Lakini mdomo umekuwa karidio kadogo kwa ploti. Bwana asifiwe sana. Wewe unatusi hata mtu hujui. Mtu ametoka Kitui, mtu ametoka Kiambaa, mtu ametoka Central, mtu ametoka Kakamega, anaishi karibu na wewe, unaanza kumtusi. Bwana asifiwe sana. Umekuwa karedio. Unatusi. Bwana asifiwe sana. Mpaka mtu anaenda kwa mtu wa kutoa vihoho, anafikiria ni vihoho, kumbe ni matusi na muuma tu. Bwana asifiwe sana. Wacha hiyo maneno. Sema hivi. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia Yoshua, akamwambia Yeremia, nilikujua hata kabla hujazaliwa, nilikutambua hata wakati ulikuwa katika tumbo. Bwana asifiwe sana. Nami mimi Mungu nimekuchagua kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Wacha nikuambie kama wewe ni mshiriki pale hapa. Bwana asifiwe sana. Itabidi utubu sana na uache dhambi. Sema hivyo. Uache matendo mabaya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba ujitwike na ujivale. Bwana asifiwe sana. Na umpende Mungu, penda Mungu naye atakupenda. Bwana asifiwe sana. Wale wenye waliokuwa kesha ndio walijua mambo yaliyokuwa hapa mazuri. Bwana asifiwe sana. Wewe unataka ubarikiwe na kesha ukuji. Umelala umefikisha miaka 50. Bwana asifiwe sana. Bado unapenda usingizi.
Umelala, uko na 38 bado unalala. Bwana asifiwe sana. So Biblia inasema ya kwamba tafuta Yesu na bidii, tafuta Bwana, Baba anaenda kufungua njia. Bwana asifiwe sana. Wacha kulia kwamba wamekuroga, hakuna mtu anakuroga. Bwana asifiwe sana. Bidii yako na maombi ndio hakuna. Sema amen. Wewe hujaamua kama umeokoka. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba tusichukue chakula, Bwana asifiwe sana, tukatupia nguruwe, watakanyaga na wataharibu. Watu wameokoka wanaenda katika mambo yasiyofaa. Bwana asifiwe sana.